Kwa upande wangu ninaujua zaidi upande wa comedy kuliko upande wa Uislamu. Uislamu ni dini ambayo ina misingi yake, si ndio? Kwa mimi, kwa upande wangu, jicho langu niliona kwamba ni comedy. Ila ndugu zetu waliona kama vile ni udhalilishaji. Ndio maana brother mwenyewe aliona kama vile apotezee. Umeona? Kwa sisi wenyewe wakati tunafanya comedy, comedy ni kiwanda kipya. Kwa vitu vingi ambavyo tunajifunza kila siku. Unakumbuka hata Diamond aliyefanya mziki akafanyia kanisani. Sisi tukacheza tukacheza tukafurahi.
Tasubiri.
Baadaye Wakristo wenzetu akatuambia, "He, mnachekaje bana?
Watu wako kanisani.
Hapo ni kanisani kwenu." Kwa kuna muda tunakumbushana kwamba hichi bana sio sahihi. Kwa mimi nilikuwa naona content, ila kwa ndugu zetu wakaona sio kitu sahihi, na tunawasikiza sababu wao wanajua dini hiyo dini kuliko sisi tunavyoijua. Ila wakiwa wanatuelekeza watuelekeze tu taratibu. Yaani tusiweke ile kama vile ugomvi, kama vile wanataka muda huo mtu akuadhibu muda huo. Ni kama mtoto wako tu kwamba amechukua remote ameweka sehemu sio sahihi. Ya unamuelekeza.
Mr. Mwanya wewe kuongezea sasa akaposti akasema hivi kuna mwanaume ambaye huwa hamjui PIPYTIDA. Wewe mzee wangu wewe PIPYTIDA unamfahamu au umfahamu?
PIPYTIDA mshikaji wangu sana nisimjue.
Mshikaji wako?
Namjua pia napenda content zake. Mimi wa kiume naangaliaga. Mimi nazionaga pale napita. Naona yani siwezi kudanganya. Namjua PIPYTIDA, namjua Vivi Roma, namjua Bonge la Dada, vilivyo.
Na unafuatilia.
Nafuatilia vizuri. Kaka, mimi umri wangu haunizuii kutazama hivyo vitu. Kama tutachelewa kujenga itakuwa sababu ya mambo mengine. Sio sababu ya kuangalia. Tusije tukaacha kuangalia saa hizi, tutakuja kuangalia uzeeni, miaka huko na vipitida vipya hivyo. Kwa mimi waga nawaangalia wale dada zangu. Wale si choreographers. Wanacheza.
Huu unaangalia nini sasa? Huu unaangalia nini?
Yani jinsi mtu anavyoweza kwa utofauti, yani ufundi. Maana Waafrika unajua kucheza ni jadi yetu Afrika. Mambo ya kukatika. Kwa hiyo tunaangalia jadi inatunzwa bado. Desturi zinatunzwa. Wanatunza labda atikisa la upande huu mwingine atikisa la upande. Yani kiufupi unatazama, unafurahisha macho.
Wewe una enjoy. Una enjoy ukitazama.
Nafurahia si dance ya Afrika ile. Wanacheza nyimbo mambo yetu ya Kiafrika. Nafurahi ndio.
Haya bwana.
Ah, shukrani sana.
Mwezi Ramadhani kuna Wakristo pia wako Kwaresma. Uko wapi wewe? Uko wapi kwenye hilo kundi?
Mimi? Mimi ni Muislabato.
Nini?
Muislabato.
Ndio wanakuaje Waislabato?
Yaani unakuta katikati Muislamu, katikati Msabato. Kwa mimi nipo tu hapo katikati.
Kwa hiyo unafunga au ufungi bwana?
Sifungi. Sifungi. Sasa wanataka udanganya hadi watu. Yaani Mungu anajua alafu nitadanganya watu. Sijafunga.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Labda la mwisho la kumalizia.
Asante sana.
By the way, wewe ni mmoja kati ya sikiza mic, sikiza mic. Sikiza mic huko. Wewe ni mmoja kati ya wachekeshaji huwa wapatikani mara kwa mara. Napokuwa tumekuona hivi na kwa ni fursa kwetu waandishi kuweza kuuliza maswali kwa ajili ya mashabiki na watu ambao wanawapenda.
Bwana.
Nitaka nipate comment yako kwa ndugu yako Mr. Mwanya, comedian mwenzako, mmoja kati ya watu ambao wanapendwa kweli kweli. Mr. Mwanya ana content yake fulani hivi ya kuhusiana na mwezi wa Ramadhani na kimbiza nguruwe sijui nini na nini. Kuna baadhi ya mashehe kama wanalaani kile ambacho nikifanya, nasema kama vile ni udhalilishaji. Wewe comment yako ni ipi? Kile ambacho nikifanya Mr. Mwanya ni sahihi, ni uchekeshaji ama ni udhalilishaji kuingiza mwezi wa mtukufu wa Ramadhani na kumshika nguruwe ndani yake?
And direct kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo mashindano ya Samia Cup yanafanyika mwaka 2026. Tuko hapa na semaji mwenyewe AZABOI, inakuaje?
Safi sana, fresh sana. Karibuni sana kuja kushuhudia mechi nzuri, mechi ya kihistoria ambapo Magic Builders anaenda kumkata magoli ya kutosha mtoto mdogo Fayeni.
Okay, tuzungumzie kwanza muonekano wako wa leo. Ndugu yangu kama ashake fulani hivi anakuja na kataa.
Mzee, si ndo tunapeka comedy huko ambako hampaoni. Mshazoea kwamba mpaka sijui tuvae sehemu ile tuje tunatisha hivi. Kwa hiyo washake mara moja moja. Kuna watoto tuna inspire wako chuoni wanaogopa kufanya comedy kwamba sasa nikienda kwa comedy ndo nitakuwa mchafu mchafu. Tunasema hapana. Someni, fanyeni, mje mfanye comedy, mtapendeza kama mlivyokuwa mnapendeza chuoni au zaidi ya hapo.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza sasa, boy si mtu wa kanisa kabisa, hizo kichwani hizo vitu vipi ndugu yangu, tunaenda kanisani kweli kwa hali hii?
Watu kama ni watu wa kanisa na wanasoma vizuri Bible, kama wamesoma Wafalme mbalimbali, sijui wa kwanza sijui wa pili, watakutana na mtu anaitwa Samson. Alikuwa na nywele tena zaidi ya hizi.
Inawezekana tu tofauti yake mimi kwa sababu ni Mwafrika, namna nzuri ya Mwafrika kutunza nywele ni kwa dreadlock, ndio maana naweza kaonekana hivyo, lakini ni kitu ambacho kipo. Mnadhiri wa Mungu Samson alikuwa na nywele nyingi sana.
Kwa hiyo hauna mpango kabisa wa kuzikata hizi nywele?
Mimi muda wote inaweza nikakata, muda wote inaweza nikawa na kipara. So unajua msanii dynamic, muda wote unaweza ukakata, muda wote unaweza ukawa nazo.
By the way, nimeona pia comedian ni kama mmekuja na ka trend hivi. Juzi niliona Shafii pamoja na Mzungu amevaa madela yale, nafikiri comment zikawa nyingi. Ndugu yangu vipi na wewe tutakuona kwenye madela?
Kaka mimi nisiwafiche, kwa sababu ya comedy naweza kufanya chochote kwa ajili ya comedy. Napenda comedy. Kitu chochote ambacho ni comic nitafanya, ambacho kinachekesha. Unless kama nitapima nione kwamba kitanidhalilisha katika namna ambayo kuliko uchekeshaji. Yaani nikipima mzani uchekeshaji ukiwa mkubwa kuliko udhalilishaji. Safi.
Lakini watu ni kama wanasema mbona kama wachekeshaji mnatoka kwenye njia hivi, yani mnatoka kwenye, hamwezi kuvaa uhusika tu wa kiume mpaka mwanze kuvaa magauni nini.
Wala hata wasijali, hata makomediani wenzetu, ukiangalia komediani mwenzangu ambaye saizi ni rais wa nani wa Zelensky, alikuwa anavaa madera kabisa, anavaa na saizi anasimama kwa watu, anasimamisha kabisa vita.
Wa Zelensky.
Kwa Watanzania wasichukulie vibaya kiasi hicho. Ni vile vile ambavyo alikuwa anafanya Mpoki, alikuwa anafanya Joti, anafanya Masanja. Ni hivyo hivyo kwa haina ubaya.
Lakini hauhisi kwamba kucheza na hiyo character kwamba itakuathiri kwa familia yako au jamii kiujumla?
Ni kweli kwa namna ambavyo jamii inapokea hili jambo, kwa namna itaathirika, ila inavyopokea taratibu itajua kwamba hichi ni hiki hapa, hiki ni hiki hapa. Kwa hiyo watakuwa wanajua taratibu. Hatuwezi kusema eti tueleweshe moja kwa moja kwa nguvu.
Hivi AZABOI, natamani kufahamu kwenye michezo yako yote ya comedy, ushawahi kucheza kitu familia yako ikakupigia ikasema bwana, mbona kama umezingua kitu fulani hivi?
Hapana, wanashangaaga tu kwa sababu sijawahi kufanya hivyo vitu, wanashangaa tu kwamba kwa nini nimechangamka kupitiliza. Wanashangaa kwa sababu walikuwa wanaona nyumbani kama vile mtu napenda shule shule sana. Kwa wanachoshangaa ni kuona kwamba Aza amekuaje saa hizi? Mbona amechachuka sana? Ndio wanashangaa hicho.
Turudi kwenye football, wewe kama semaji la Magic Builder umeonekana kuwa semaji mwenye muonekano kuzidi wengine wote.
Safi. Hilo napenda. Hilo napenda na ni nzuri sana. Magic Builders ni timu safi, kwa sisi wenyewe tunapenda kuwa wasafi kuanzia nje mpaka uwanjani. Kwa kuhusu hilo hata msihofu, hilo litaendelea sana.
By the way, nilikuona kwa prophet fulani hivi wewe na watu wakawa wanasema vipi tena ndugu zetu?
Kwa IPM, alafu ujue hapa nchini kwa watu mnachukulia sana serious. Yaani hapa duniani sawa. Hapa kwanza hapa Bongo vitu vingi vinafanyika. Kama ninaweza nikaenda Kitambaa, unashangaa mimi kwenda kwa IPM, Prophet IPM. Sio, unaelewana? Kama naweza nikatoka hapa sawa, nikalala klabu na luka midundo sawa, naangalia watu wana nguo chache. Mtu unanishangaa leo kweli mimi kwenda kwa Prophet IPM? Hapana. Kwa ni kitu cha kawaida.
By the way, mchekeshaji mwenzie unaweza kusema hivyo, Kiredio yuko Dubai nafikiri mpaka sasa hivi. Tunajua masuala ambayo yanaendelea sasa hivi duniani. Tukaona analalamika sometime, muombee. Vipi, ushawasiliana naye pengine hata kumpa pole pengine?
Mimi sijawasiliana naye kwamba pole kwa sababu najua yuko salama. Yaani mimi tunachat kama kawaida, ni ile kawaida. Wa fresh fresh. Kwa hiyo sijaona ile hali ya hatari. Alafu hayo mambo ya matukio ni watu tu hawajajua. Yaani ni sawa sawa hapa Bongo au vita vimefanyika Zanzibar, alafu ampiga mtu wa Bongo, vipi hamjapata athari? Ni sehemu ya mbalimbali, yani alivyotokea mambo ni mbali na alipo Kiredio. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu siwezi kuanza kuhoji hivyo vitu. Mtu yuko Katavi.
Kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Mtu yupo Katavi, bomu limerushwa Katavi, ni hizo watu wa Dar es Salaam kama wameumia. Hapana. Nitakuwa nitapimwa akili hapo.
Unataka kusema Kiredio yuko mbali kabisa na Dubai tunaifahamu sisi.
Yuko mbali, yuko mbali na hayo mabomu yanapopigwa. Yaani sasa wote mtu wa Zanzibar si yupo Tanzania pia? Sasa mtu yupo Mbagala, mabomu yanapigwa Zanzibar. Si unaona? Mtu wa Mbagala ambapo yuko salama. Ndio Kiredio.
Hivi AZABOI, kama utanisahihisha, sijai kuona una post girlfriend au kama umeoa una mke.
Kweli kule nachekesha tu. Mtandaoni nacheka tu. Mtandaoni nachekesha tu.
Watu wanataka kujua lakini mahusiano yako.
Acheni kuwasingizia.
Naona comment ndugu yangu. Mimi ni mwandishi kumbuka.
Kwa saizi ngoja niwaambie, mimi jina linakuwa taratibu. Mimi ni mtu ambaye nakuwa taratibu. Kwa mashabiki zangu siwezi kuwapa vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa saizi nazidi kuhamisha kwamba naweza nikachekesha. Baadaye ndo nitaonesha maisha yangu taratibu, waone nikiwa nalia, nikiwa nafurahi. Sio girlfriend tu. Napataga hadi misiba. Sijawahi kupost. Yaani usiwazie tu girlfriend. Na huaga nauguliwa pia. Sijawahi kupost kumwambia jamani hadi saizi mama mdogo wangu yupo hoi. Kwa ni hivyo nimechagua namna hiyo saizi.
Ulipogusia swala la msiba nikakumbuka kuna siku tulikuwa tunafanya interview na Mwijaku akampasua sana rafiki yako. Akasema bwana mtu amesaidiwa wachekeshaji nini. Wewe una comment gani kuhusu ile jambo?
Sasa sijajua kwa muda ule alikuwa wapi Kipotoshi. Ujue sisi pia yaani ujue watu wanachukua kama vile Dar es Salaam tukishakuwa wachekeshaji tumekaa sehemu hii moja. Unaweza ukashangaa muda msiba unatokea huyo mtu yupo Katavi. Muda msiba unatokea mtu yuko Zanzibar. Ila ni hajaposti tu. Ila tu watu wameweka ile dawati kama vile wachekeshaji kama vile tumekaa sehemu kwa ile city moja. Hapana, tunazunguka. Kwa sijajua kwa muda huo brother alikuwa sehemu gani. Ninachomjua Kipotoshi yule ni familia yake na ni Fred. Hawezi kufanya kitu ambacho ni negative kwa Fred. Hawezi. Kwa mimi naamini sana kwenye hicho. Labda tu brother Mwijaku alitafsiri yeye kwa upande wake. Ila upande wa pili ni kama 6 na 9 tu. Upande wako anasema 6, upande wako anasema 9.
By the way, sasa hivi tuko